Wananchi wa kata ya Kitongoni, awali ya yote, swala la ulinzi wa mtoto ni jukumu la kila mtu na sio kuwaachia wazazi peke yao. Watoto wanacheza maeneo mengi. Wakati mwingine mtoto anaweza kuwa ni anaishi hapa lakini anacheza mtaa wa pili pale. Lakini jukumu la mzazi ambaye yuko maeneo yale ni kuhakikisha wale watoto wanakuwa na ulinzi wa kutosha. Kumekuwa na tabia ya watu ambao wao wanakuwa wanapita mitaani na kukuta watoto wanacheza, na kinachotokea kutoka kwao, wao wanawarubuni wale watoto kwa kuwapatia aidha pipi au fedha, na wakishawafanyia hivyo wanawadanganya kwamba naomba mnifate sehemu fulani. Anachukuliwa mtoto mmoja ambaye kidogo ana umri umekwenda juu kidogo, anakwenda naye, mwisho wa siku mtoto anafanyiwa ukatili wa ubakaji. Wazazi tujitahidi kukaa na watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu kwa ustaarabu. Watoto wana mambo mengi ya kutueleza sisi kama wazazi. Unakuta wakati mwingine watoto wanakwenda shule, na wanapokwenda shule, wakati wanaporudi wanafanyiwa ukatili. Lakini we mama unakuwa uko bize na shughuli zako, baba uko bize na shughuli zako. Mtoto anaporudi hapati muda wa kuzungumza na wazazi. Mwisho wa siku kumbe mtoto amefanyiwa ukatili wa kubakwa au kulawitiwa. Lakini we mzazi huna muda wa kukaa na kuzungumza na mtoto. Saa ngapi mtoto atakupa hizo taarifa, ndugu zangu? Wakati mwingine watoto wanafanyiana ukatili wao kwa wao. Watoto wakienda shule, kuna watoto wengine wanakuwa na hizo tabia za kuwafanyia ukatili wenzao. Kwa hiyo wewe mzazi usipokuwa karibu na mtoto, utapataje taarifa za mtoto? Wakati mwingine watoto hawafiki shuleni, watoto wanaishia mitaani kuokota vyuma chakavu, wakati mwingine kujishughulisha na mambo mengine ya ajabu. Lakini wewe mzazi hujui, kwa sababu huna mawasiliano na shule ambayo mtoto wako anasoma ili kuweza kujua kwamba mtoto wangu anafika shule. Lakini pia anaporudi jioni, mzazi una jukumu gani katika swala zima la kukagua madaftari ya mtoto, kwamba mtoto leo amefundishwa nini, lakini pia alichojifunza kinalenga nini, lakini pia nipate taarifa zake kutoka aidha kwa mwalimu wake wa darasa au mwalimu mkuu kwamba mtoto leo kafika shule, mwalimu, changamoto ni zipi amekutana nazo? Mzazi hujui, uko bize na kutafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasii kwenye swala zima la watoto. Jukumu letu ni sisi wazazi wote. Akina baba msiwaachie kina mama peke yao, ni jukumu letu wote. Anapokuwa shuleni walimu wanafanya kwa nafasi yao, anaporudi nyumbani sisi wazazi tunafanya kwa nafasi yetu. Kwa hiyo tujitahidi wazazi kuwa kweli kufanya majukumu yetu ili watoto wetu waweze kufikia malengo yao, kwa sababu leo mtoto anapofanyiwa ukatili, ujue kile kitu kwenye akili yake huwa akiishi, ni kitu ambacho anaenda anakuwa nacho, na mwisho wa siku kama ni kuna mtu anamfundisha, aidha mtoto wa kiume anafundishwa kufanya ukatili wa kulawiti wenzie, ni kitendo ambacho anaendelea kuwa nacho, haachi. Tunaelewana? Haachi, yani anajifunza, anaendelea kujua kujua, na mwisho wa siku anafundisha wenzake. Tutakuwa na taifa la namna gani baada ya miaka 5, ndugu zangu?